Is one of the realities kuhusu wana bodaboda. Behind every bodaboda rider is a story to tell, story of hustle, story of survival, challenges and risk taking. Today we get to interact with one of the bodaboda riders to get to know the real life they face every single day in Kenyan road.
Kwa majina naitwa Joel Mkoya na nimeokoka. Kabla sijaingia kwa sekta ya bodaboda, mimi nimewahi fanya kazi hata wa shamba boy, na wakati nilipoacha hiyo kazi nimewahi fanya kazi ya Elliot, yaani ya mikate, na nimewahi fanya kazi ya Port Authority kule Mombasa, nikawacha. Pia mimi ni driver wa lori. Yes, mimi huwa pia naendesha gari. So unaweza kuniona naendesha pikipiki, lakini mimi ni driver wa lori pia. Kazi kama ya lori, hiyo lori ni ya mwenyewe. Unakuta ya kwamba hiyo lori iko na changamoto, kwa sababu utakuta kwamba mwenye lori hana kazi yake. Inakulazimu for example, ukitoka na mzigo Nakuru kwenda Mombasa, baada ya kutoa huo mzigo itabidi uende kwa mabroka uanze kutafuta mzigo, na kama utakosa mzigo itabidi ukae huko mpaka siku ile utapata mzigo ndio ukapate kurejea Nakuru. Na katika hiyo hali utakuta kwamba hauna hela ama hauna fedha za kutumia mpaka zikuwezeshe mpaka wakati utapata nini hiyo mzigo mwingine. So utakuta kwamba ni mateso unateseka. So ikafanya nikaangalia nikaona haina maana, afadhali nirudi nikuje kwa bodaboda, sababu bodaboda nitafanya na nirudi kwa nyumba. Kazi ya bodaboda ninayosema ni nzuri kwa sababu hii kazi inakupa pesa kila siku. Hakuna siku nimewahi ingia kwa barabara nikakosa pesa, mbali iko na changamoto zake, sababu kuna siku naweza amuka ukute ya kwamba wateja huna wateja, kwa sababu ile kazi tunafanya ni kazi ya imani na imani ni bayana ya yale mambo hayaonekani, lakini niko na uhakika nayo. So unaweza amka siku zingine ukute umetengeneza shilingi 1,000, unaweza amka siku ingine upate shilingi 500, unaweza amka siku moja upate shilingi 400, lakini kwa sababu ni kazi ya kila siku unajipa moyo, sababu najua hata nisipopata leo, kesho utapata. Watu wenye wanaweza kataa kulipa ni walevi, na walevi mara mingi siwapepangi. So ukikuja kama unakunywa kiwango fulani, nione ya kwamba tutasumbuana, sitaweza kupepa kwa motorbike yangu, sababu najua pia ni risk, sababu naweza pepa huyu mtu aanguke nyuma na gari labda inanifuata, huyu mtu nitakuwa nahatarisha maisha yake. Kwanza utafikisha huyu mtu, baada ya kumfikisha utakuta ya kwamba anaanza kukilemu ya kwamba amekulipa na hajakulipa. So huwa ninaepuka nao watu kama hao, lakini kuna wengine sio mlevi, ndio utamfikisha aingie kama mahali kama supermarket, ashaingia kule atafanya shopping yake, ukuta ametoka na mlango ya nyuma, na mwingine naye akwambia anakuwekea, akwambie si wewe ni fulani, ndio ako na haraka zake aende kwenda kuangalia, utakuta ya kwamba hajakuwekea pesa, na mwingine utakuta ya kwamba amekuwekea na akarivasi tena. Huwa narutingi kwa Mungu, naambia Mungu labda alikuwa hana lakini anataka kufika mahali anataka kufika kwa haraka, so ninaichukulia tu jambo la kawaida, sababu ninajua watu kama hao wako hawatakosa. Kazi ya bodaboda yenye tunafanya ni kazi iko na challenge mingi, sababu wale watu tunapepa hapa nyuma, unaweza kuta umepepa muizi, unaweza pepa mtu hata saingia amepepa bunduki, wewe ujue una habari. So wakati unapopeleka huyu mtu, wewe una habari kama hiyo, bora wewe umempepa customer na una nia ya kwamba umfikishe yeye afanye nini, akulipe pesa zako. Lakini wakati nyinyi mmemuona labda ni mtu mlikuwa mnamtafuta, so mtafute mbinu ya kushika huyo mtu kutoka kwa huyo bodaboda mwenye mnampata naye. Fuel price imechangia kwa sababu wakati ule mafuta ilikuwa chini chapanda bei, unaweza lipisha hata shilingi 50, lakini unakuta wakati mahali tulikuwa naenda shilingi 50 itakulazimu labda ulipiza 70, na wakati unapolipiza 70 imefanya watu wengine saa hii hata wameamua kutembea miguu, sababu wanaokopa, wanajua ya kwamba huyu mtu wakati anapokuja kwa motorbike anajua price imefanya nini, imepanda. So wale wateja tulikuwa nao wamepungua, sababu wengi wao wamechukua hatua ya kukosa kupanda motorbike. Kuna wakati nilienda kununua nyama, lakini ninaweka motorbike yangu mbele ya hiyo butchery, lakini wakati nilipoenda naona nakemewa na ule mlinzi wa pale, ananiambia toa motorbike hapo. Lakini uzuri naye mwenyewe alikuwa ako karibu, akasema huyu ni customer wa kawaida tu, na hata huenda ninakemewa nikose kuweka motorbike. Unakuta siku hiyo nilikuwa nimetumwa na shule kunaweza kununua nyama kilo 20, na unakuta mtu wa gari ananunua nyama kilo 1. So mwenyewe akasema no, huyu ni mtu kama hao wengine. Wakati nilipoingia nikasikia, akasikia ninasema nataka nyama kilo 20.
Na ule mwenye alikuwa anaambiwa niondoe motorbike apaki gari lake, unakuta anataka kununua nyama kilo 1. So watu wa motorbike ni mwanadamu, wewe usiangalie kile chombo chenye ana ride. Kwanza maandamano wakati imepangwa, mimi mwenyewe sina kazi, sababu wale wateja huwa wanapepa hawawezi kubali kutoka manyumbani kwao, wanaenda mahali wananuia kuenda, sababu jambo la kwanza wanahofia kupigwa, jambo la pili wanahofia kuibiwa, so inafanya ya kwamba hata mimi siwezi kuwa na kazi, so hiyo inaniadhiri.
Na hayo ndiyo maoni kutoka kwa mmoja wa wanabodaboda katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya. Na hawa wanapambana ili kuhakikisha kwamba Kenya yetu na familia zao ziko sambamba na zinaishi kwa amani. Licha ya kwamba hao ni wanabodaboda, wanafaa kupewa heshima zao. Behind every helmet is a story to tell. My name is Anne Seneyia from ImpactDeskMedia.